Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha kuzitaka ziada ya rehma na amani zimwendee kiongozi wetu wa umma na isi mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam, leo tumejitokeza kwa mara nyingine, lakini lengo la kujitokeza ni kufuatana na kadhia ambayo imekuwa ikiendelea katika mkoa wetu wa Mwanza, ambayo watu wengi kila mmoja amekuwa akijitokeza na kuzungumza kile ambacho anachodhani kuwa ni sahihi. Kwa hivyo katika namna yote itakavyokuwa, muhimu ni kwamba kila mmoja anaweza akazungumza kile anachoweza kuzungumza. Lakini maal asafi shadidi, kwa masikitiko makubwa ni kwamba dunia ilipoondokewa na akhlaqul muhammadiyya, malezi ya kimuhammadi, basi imekuwa ni kila mmoja anaweza akazungumza analojisikia kuzungumza, muhimu kwamba na yeye ana mdomo wa kusema. Lakini ukitaka kujua kwamba na watu wamekuwa wakizungumza wanaojisikia kuzungumza, utaona kwamba tangu tumesikiliza klipu za watu mbalimbali mbali, kwa namna walivyokizungumza, hupati maneno ambayo yana afya kwa namna yoyote, isipokuwa utaona tu ni kwamba mtu anazungumza yale alionayo dhidi ya mtu fulani, yale alionayo yeye dhidi ya taasisi fulani, yale alionayo dhidi ya kundi fulani, na hakuna anayekuja kustiki katika mada. Sasa leo mimi nimekuja hapa kuwakumbusha na kuendelea kutoa elimu, kwa sababu mimi pia ni miongoni mwa viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Kwa hivyo kuisemea BAKWATA ni sehemu ya utaratibu wangu, kwa sababu nikiwa kiongozi kwenye eneo langu, katiba inaniambia mimi ndio msemaji mkuu katika eneo langu kuhusiana na mambo yote yanayohusiana na BAKWATA. Na miongoni mwa mambo ya BAKWATA kufuatana na katiba ilivyo ni kwamba lazima mtu ukiwa BAKWATA ukubali kuitetea na kuilinda itapotokea kwamba kuna namna yoyote ya upotoshaji. Sasa kwenye upotoshaji wa jambo hili la Masjid Nur iliyoko mtaa wa Uhuru, upotoshaji uko mkubwa na mwingi sana, na hawa watu wa bodi wameshindwa kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu kwa kushindwa kuongea ukweli, na badala yake inakuwa inawafanya watu sasa kuja kuzungumza wasioyaelewa. Ukimwangalia shekhe wangu Sheikh Ismail Kibande anachokizungumza wala haelewi anazungumza nini. Kutoa nasaha kupo tu, kutoa nasaha kupo, unaweza kutoa nasaha popote wala hujazuiliwa, lakini anazungumzia nasaha kwenye lipi haelewi. Kutoa nasaha sio haramu. Si umesoma hadithi kwamba inafaa, sio haramu. Kwa hali ipi? Naona mnasihi nani katika hali gani? Haelewi. Lakini analozungumzia ni lipi? Halielewi. Aya, ndugu yetu naye Bwana Mwaipopo, yani yeye ndio huwa haelewi kabisa. Na mimi nafikiri kwamba katika watu ambao huwa hawaelewi ni Mwaipopo, yani haelewi na wala hana mpango wa kuelewa. Sasa na kuna ufahamu huu katika jamii kubwa sana ya Waislamu. Kuna wengine mpaka hivi hawajaelewa kwani kinachogombaniwa ni nini, na wengine kwenye magrupu utaona wanarusha mali za Waislamu. Kwani hivi issue kwenye mali ya Waislamu, issue iko kwenye msikiti. Issue hapa ni kwamba msikiti wa Masjid Nur, nukta ya kwanza, ni mali ya baraza au ni mali ya bodi? Hiyo ndio issue kubwa iko hapo. Sasa usitokee mtu wanataka mali. Hakuna alokwenda kutaka mali. Labda wewe uje useme kwamba Sheikh Abeka kaenda pale kwenye klipu gani akielezea kwamba mimi nimekuja kutaka mali. Toa maneno ya katibu wa BAKWATA, ya muhasibu, ya kiongozi yoyote wa BAKWATA aliosimama na akasema kwamba tumekwenda Masjid Nur tunataka mali. Issue haiko kwenye mali. Issue iko kwenye Masjid Nur, ni msikiti wa BAKWATA au msikiti wa bodi. Sasa kuna watu pamoja na maneno mengi, wako wazee wameshakuja kueleza ambao walioitwa hawana meno.
Lakini wameeleza, wako walioeleza kwamba msikiti ule yuko mzee Kashomari kawahi kusema kwamba mimi nimewahi kuwa pale kama kiongozi kupitia fomu ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kwa miaka kadhaa, na amekuja kueleza namna ambavyo wakati wao kuna kundi la watu lilitaka kuubadilisha msikiti, kutoa kwenye Baraza Kuu, kuuhamisha. Yeye na walokuwa nao wamepambana katika kuhakikisha msikiti umebakia kuwa ni BAKWATA, mpaka imamu wa mwisho wa BAKWATA marehemu Sheikh Mrisho Hamisi anaondoka, yuko pale kama imamu kupitia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Yote na yote, makaratasi ya umiliki wa eneo lile yanasoma Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Sasa ugomvi uko wapi? Hapa hoja sio kuja kusema mzee hana meno. Hoja ni wewe uje useme hivi, huu msikiti sio mali ya BAKWATA, ni msikiti wa bodi, kwa sababu karatasi hizi hapa, kwa sababu sisi ni moja, sio masala ya mzee hana meno, ni masala ni kama hoja ambazo ni maneno ya kejeli. Kwa hiyo hoja hapa ni msikiti, je, kwanza ni mali ya bodi au ni mali ya baraza? Sasa hatuwezi kuingilia sana kwa sababu jambo hili liko mahakamani, lakini kimsingi kwa ushahidi uliotolewa na wazee na nyaraka zinazosoma mpaka dakika hii tunavyozungumza, nyaraka zilizopo zinaonyesha kwamba msikiti ule umiliki wake uko chini ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, kwa mujibu wa wazee waliotoa historia kuelezea pale waliokuwa viongozi pale kupitia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, maelezo yale mpaka kuipambania hati na kuipata imeandikwa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, maelezo hayo yanathibitisha kwamba Masjid Nur ni masjid iliyoko chini ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Kwa hiyo maana yake ukitaka kuja kuzungumza, uwe ni Kibande, uwe ni nani, uje useme kwamba msikiti ule sio kwa nyaraka hizi, kwa hizi na kwa historia hii. Nimewahi kuona wazee wengine anazungumza hoja ambazo haziingiliki akilini. Maana kuja kusema kwamba msikiti huu tangu huko upo kabla ya BAKWATA haijakuwepo, msikiti huko tangu. Sasa hiyo ndo hoja. Sasa hayo makaratasi yaliyowamilikisha nyie ya tangu huko ndio leo yanasomeka kwamba msikiti ule ulikuwa ni tangu huko. Mmeelezwa vizuri kwamba huko ilikuwa ni kwamba hakuna chombo cha Waislamu, kwa msikiti ulikuwa ukiwa kiwanja ni mali ya watu binafsi, lakini baada ya kuja kule ile Africa Muslim Welfare Association, ulipokuja ile mali zote za Waislamu zikawekwa chini ya ile. Ilipokuja kuvunjwa ile mwaka 60 na ngapi, mali zote zilizokuwa pale Africa Muslim Welfare Society zikahamishwa kule kukabidhiwa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Sasa ni ugomvi uko wapi? Ni masala kuja kusema tuomba hapana, katika msikiti uliokabidhiwa BAKWATA huu haukukabidhiwa kwa nyaraka hizi, na kwa ni masala tu ya nyaraka tu jamaa. Hii dunia niliwahi kusema mahala, hii dunia ya leo ni dunia ya kalamu na makaratasi. Kuna wakati unaweza ukasema umekufa kumbe uko hai. Yaani wewe kuna mahala ukichukua karatasi ukaandika afu ikasainiwa na watu fulani kwamba wewe umekufa, hata ukitokea ukasema mimi niko hai, ikigundulika kuna saini ya watu fulani na kadhalika, unaweza kusaidika umekufa. Alafu hata wewe kifua na mke wako, yani serikali kuna wakati haiamini kama amekufa, ni mpaka uwe na makaratasi yaliyoandikwa na kalamu. Kwa kuna mahala ukienda kudai baadhi ya vitu ili uonekanike umekufa, lazima uende na kalamu na karatasi zilizoandikwa kwamba huyu mke wako ni kweli alifanyeje. Kwa dunia hii ni ya makaratasi na kalamu, si dunia kwamba ya namna gani. Ni tumesikia kwamba kuna barua zilionekana kwamba oh, Bala aliandika, mliambiwa umesome katiba. Mzee Bala kama aliandika, kama mnamzulia msomeni katiba, na barua yenyewe inaonyesha kwamba haina hededi, haina muhuri, haina, yani ni mwehu ndo atakayekubali kwamba barua ile ni kweli kuna katibu wa mkoa aliyekuwa, yani ni mwehu, ila hakuna mtu mzima ambaye utapelekea barua ile iliyoonyeshwa na ile bodi kwamba eti hii ni barua ya kuthibitisha kwamba huu msikiti ni mali, ni mwehu pekee ndo anaweza kukubali. Sasa hii tunawaambia Waislamu wa Mwanza, hawa wanawaajilieni kusema Kabeke amefuata mali, muulizeni kaja lini kusema nataka mali. Kabeke au Sheikh Kabeke amekuja pale kutaka msikiti wa baraza usiondolewe kutoka kwenye mali ya kuwa ni baraza, uende kwenye bodi. Hilo ndio ambalo Sheikh Kabeke amekuwa akilipigania. Kwa hapa hakuna habari ya kugombania mali. Habari iliyoko hapa ni msikiti, je, iwe ni mali ya bodi au mali ya sasa. Kwa mlengo huo, ikiwa msikiti nyaraka zinasoma ni za baraza, Sheikh Kabeke kwenda kusimama pale na kusema, anakuwaje ni mvamizi?
Yaani Sheikh Kabeke sasa kaenda pale kusema kwenye msikiti kwamba huu sasa msikiti wetu, tunaweka uongozi wetu, anakuwaje mvamizi? Kwa hiyo ni sehemu na namba moja kwamba mali ya masjidi, yani msikiti wa Masjidi Nur ni masjidi iliyoko chini ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, na hii tunatoa ni option yoyote mwenye kuwa na nyaraka au ushahidi asisemee huko, aseme tu, atoke aseme kwamba huu ni msikiti wa bodi kwa ushahidi moja mbili, na tuache maneno maneno ambayo yamekuwa yakitambaa tambaa katika mitandao. Pili, ugomvi uliokuwa pale ni baina, baada ya kujulikana kwamba ni BAKWATA au sio BAKWATA, ishu nyingine ni kwamba ubadilishwaji, yani kutoa sasa msikiti kwenye bodi. Yani inatakiwa watu wafahamu kwamba ishu iliyoko pale ni watu wa bodi kutaka msikiti ubakie, yani uende kwenye bodi, alafu BAKWATA ambao kwa mujibu wa nyaraka kama tulivyosema ni wakwao wenyewe wanataka msikiti ubakie kuwa ni mali ya Waislamu. Sasa na hapo ndio utaona kama Waislamu wakati mwingine tuna matatizo. Yaani hapa Sheikh Kabeke anaonekana na matatizo eti kwa kusema msikiti huu ni mali ya Waislamu. Alafu eti kuna mashehe na kuna wengine ni wanaharakati wale wanaosema kwamba huu msikiti tunataka uwe ni wa bodi, ndio wamekuwa wenye kwenye haki. Yaani msikiti ukiwa chini ya Baraza Kuu la Waislamu kwa mujibu wa katiba ndio mali ya Waislamu wote. Sheikh Kabeke anasema huu msikiti hatuwezi kuuhamisha kwenda ukawe ni wa bodi, kwa sababu kitu kinapokuwa ni cha bodi ni cha watu kadhaa tu, lakini kitu kinapokuwa ni Baraza Kuu la Waislamu yoyote anaweza kuwa kiongozi, kuswali pale hakuna utaratibu na hakiwezi kuuzikana wala kubadilishwa. Sasa eti kuna Waislamu sasa wengine walilishwa ubuyu na mashehe wengine, sasa anajitokeza badala aunge mkono kwamba huyu anayetaka kitu kibakie kuwa ni mali ya Waislamu, anaonekana yeye ndo hafai, na badala yake yule au wale kundi la wale wanaotaka kwamba hichi kibakia kuwa ni mali yetu sisi, jamani, eti ndio wako sahihi. Sasa hivi kiakili tu. Alafu Sheikh Kabeke anasema hapana, hii sio mali yenu, hii ni mali ya umma. Sasa eti kuna watu tumerogwa akili, sijui unatokea unasema ah, huyu anataka cha Waislamu, huyu ndio mwevu, hafai, anafanya fujo. Huyu anataka kiwe cha kwao, ah, huyu ndio kwa sahihi huyu. Alafu unakuwa unapigania dini kweli? Yaani kwa maana unaucha Mungu, yani wewe unakuwa sasa ni vitu vya kushangaza. Sasa tunataka tuwafahamisheni kwamba mimi nifikiri kama Waislamu ni kumuunga mkono, tumuungeni mkono Sheikh Hassan Musa Kabeke. Yeye ndo msimamo wake, jambo libakie kuwa la Waislamu, msikiti ubakie kuwa mali ya Waislamu. Hawa watu wa bodi wanataka msikiti uwe ni mali yao. Sasa hebu pimeni basi, kwa sababu msikiti kuwa ni mali ya Waislamu ikiwa BAKWATA, yani maana yake leo viongozi waweza kuwa hawa, kesho wanaweza kuwa ni wengine, kesho wanaweza kuwa ni wengine, kesho kutwa ni wengine, hivyo panakuwa hamna mambo mengi. Imamu akikosea kwenye BAKWATA huku akivuruga, anaweza akaondolewa akawekwa mwingine. Yani BAKWATA ni jambo la watu wote. Sasa ikiwa ni mnaunga mkono, na mjiweke mnaunga mkono kwenye sura gani? Sura ya dini. Ila ukitokea kwa sura ya Uislamu, kama wewe kibande si kibande umekuja kwa sura ya Uislamu, huo sio Uislamu. Islamu itakiwa upiganie kitu cha ammata, watu wote. Ungemuunga mkono Sheikh Hassan na wale wenye kuzomea ungeenda kuwanasihi. Ni kitu cha Waislamu. Maana unapozungumza BAKWATA usiseme BAKWATA tu, sema ni kitu cha Waislamu wote. Wewe kibande umo, Mwaipopo umo, sui nani yumo, kila mtu yumo umo. Tumuungeni mkono Sheikh Hassan Musa Kabeke. Jambo la tatu ambalo ningependa pia kulizungumza ni kama nasaha. Kwa kumalizia ni kama nasaha. Nasaha tunazungumza mengi, lakini Mtume sallam anasema unapotaka kutaja aibu ya mwingine, hebu anza na kwako kwanza. Sasa kuna watu mmekurupuka, wengine mna madhaifu mpaka yani hata mkitazama, yani kama ingekuwa yale madhambi ya mtu anatembea nao kama nguo, mngetembea mnanuka. Tujiepusheni sana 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 na kuzungumza maneno ambayo hayastahili. Mzee Mwaipopo, wewe mimi nakujuaga, Mwaipopo nakujuaga katika watu ambao nilisema hapo mwanzo hawaelewagi wala hawana mpango wa kuelewa, ni wewe. Alafu ni wewe ndio umekuwa wewe uko sio Dar es Salaam, sio unaishi wapi, lakini ndio kama alivyo nani, yani unaishi maisha yale ya nzi. Mpaka ukiona mavi Ndio sasa wakati mwingine mpaka kwenye samaki wewe unaenda unafikiri ni mavi. Sasa mambo ya Mwanza ni samaki tu. Sasa wewe unakurupuka unaenda kwenye samaki unafikiri ni mavi. Hii ni samaki. Alafu Mtume salama anasema min husni lislami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Yani hapo nataka mchukue hapo nyie wengine kina Kibanda kina nani. Yani miongoni mwa Uislamu mzuri wa mtu ni kuacha ile ambalo kwamba lisilomhusu. Sasa huko Dar es Salaam Sheikh Kabeke anakwenda kusimamia msikiti wa BAKWATA, usihamishwe. Uona kurupuka unaanza maneno. Alafu ni wewe Sheikh kuniambiaga mimi ukakurupukaga kipindi kile cha nyuma ukasema Mansuri anaishi kwenye banda la Sheikh Hasani, yani hujui. Sasa labda nikwambie mimi sikuambia kipindi kile mimi naishi kwangu. Naishi kwangu. Na sio kwamba labda nimehamia mwaka huu labda useme labda ndo amehamia. Wewe umesema ni mwezi wangapi yule? Mimi naishi kwangu ni miaka 5 sasa. Kwenye nyumba yangu ambayo sikujengewa na mtu wala sikupewa mchango na mtu katika hali hiyo. Kwa hebu taadab, kuwa na adabu basi. Kule ule urupukaji wako achana nao. Wewe ulizulumu, nasikia ulizulumu watu Kenya huko huko. Umekuja kujitetea tetea, hakuna alokutukana, hakuna alokunanga, na ilikuwa ni kweli. Sasa wewe mwingine usiyojua unakurupukaje? Kwa hiyo hivyo tu, na saa zangu ni hizo kwamba tujisaidini, tushikeni dini na tuacheni kurupuka katika mambo ya ambayo tunakuwa hayatuhusu na tunakuwa hatuyaelewi vizuri. Kwa machache hayo, hatukusudia kumsema mtu vibaya, tumekusudia kupeana nasaha kwamba jambo hili kila mmoja ajaribu kulifuatilia katika uweledi, ili ukija kuzungumza zungumza kwa kutoa details, zungumza kwa factors na sio zungumza kwa jazba na chuki ulizonazo baina yako wewe na shekhe, baina yako wewe na BAKWATA, itakuwa haipendezi. Kwa machache haya, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.